Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya endapo unafanya matangazo yako na hupati matokeo ambayo unayataka. Yaani kiufupi, kama unafanya matangazo ambayo hayakupi matokeo mazuri, kuna vitu pekee ambavyo unatakiwa kuvifanya kwa ajili ya kuendelea kupata matokeo mazuri, lakini pia kwa ajili ya kuboresha ili utoke kwenye hiyo hali. Kitu cha kwanza ambacho naweza nikakushauri uweze kufanya kabla hujaamua kukata tamaa, kabla hujaamua kufanya kitu chochote, kitu pekee unachotakiwa kufanya ni kurudi kwenye drawing board na uweze kuangalia ni sehemu gani ambayo hasa inakutia vigumu, sehemu gani hasa ambayo inakufanya unashindwa kufikia malengo ambayo unayataka. Kwa mfano, let's say tangazo langu mimi na run na napata client wanakuja tu, lakini the issue inakuwa ni kwenye namna ambavyo naweza nikadeliver service yangu kutoka kwangu mpaka kwao, namna ambavyo labda pricing zimekaa, ndio maana inakuwa ni vigumu kuweza kuuza, au chochote kitu ambacho kinaweza kuhappen kwenye matangazo yangu, ndicho kitu ambacho natakiwa kufocus nacho zaidi. Kwa hiyo before hata sijaamua kwamba oh, matangazo hayanipi matokeo ambayo ni mazuri, lazima niangalie kwenye ile system ni kitu gani ambacho kiko sawa. Je, na run matangazo napata wateja, lakini tunashindwana sehemu gani? Inabidi uboreshe sehemu ambayo mnashindwana. Au na run matangazo and then napata watu ambao sidhani kama ni wateja halisi, ama sidhani kama ni wale wateja ambao wanaweza wakawa wanunuzi. Unachotakiwa kufanya ni kuweza kubadilisha targeting unayoifanya, lakini pia kuweza kubadilisha namna yako ya ufanyaji wa matangazo ili uweze kupata kitu ambacho kitakuwa ni bora zaidi. Labda narusha matangazo lakini tangazo linaonekana kwa watu wengi zaidi, lakini wachache sana ambao wana click hilo tangazo na kuja inbox. Ina maana kwamba inabidi niwekeze pia nguvu kwenye upande wa ad creative ili niweze kupata kitu ambacho ni bora. Kwa hiyo before hujaamua kukata tamaa, hujaamua kufanya kitu chochote kwenye haya matangazo, endapo kama matangazo yatakuwa yanakuletea matokeo ambayo ni mabaya, even hata yanakuletea matokeo ambayo pengine yanaweza asiwe mazuri zaidi, you need to think out the box kwamba sasa hivi kwenye ile system ya ufanyaji wa matangazo ni kitu gani hasa ambacho kinanikwamisha? Ni wewe kwamba hujui? Ni product ndio iko vibaya sokoni? Ni watu wanashindwa kushawishika vizuri? Hizo ndo engo ambazo unatakiwa kuzifanyia kazi ili mwisho wa siku kisha kuwa umezifanyia hizo kazi and then ukajaribu tena ukaona bado kuna tatizo ambalo linaendelea lingine, inabidi tena ufikirie ndani zaidi ni kitu gani pia ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo kitu kikubwa pekee ambacho naweza nikakushauri ni kuangalia zile kona ambazo zinakuia wewe vigumu kuweza kuuza hizo product zako, labda kama ni namna yako ya ufanyaji wa matangazo, ni upande wako wa kuweza kuuza, ama ni product ambayo unaiuza. Pengine unaweza kuwa unatumia nguvu kubwa zaidi, lakini product ndio inakuwa inakutupa mkono. Product labda iko vibaya sokoni, product ina changamoto zozote sokoni. Kwa hiyo inabidi kufanya maamuzi magumu pia kuweza kuchange product ambayo una advertise na kuweza kupata kitu ambacho ni kizuri. Lakini pia inawezekana labda mimi nashindwa namna ya kuweza kufanyia follow up wateja wangu, lazima nikae chini nijifunze jinsi gani ambavyo naweza nikafanya follow up. Vile vile pia nikiona kwamba nafanya matangazo lakini nafikia watu ambao pengine sio, inabidi nijifunze jinsi nzuri ya kuweza kufanya haya matangazo. Kwa hiyo ukigundua sehemu ambayo ina tobo na ukaanza kuifanyia kazi kwa ajili ya kuweza kuiziba ili utengeneze kitu ambacho kitakuwa ni bora, ndio njia pekee ambayo itakupa matokeo ambayo ni mazuri, na sio kuacha kufanya matangazo katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, kwa sababu mitandao ya Facebook pamoja na Instagram ni sehemu ambayo naweza nikasema kwa kipindi hiki ambacho tupo ni mgodi wa dhahabu ambao kila mtu anatakiwa kuutumia, kila mtu anatakiwa kuuchimba ili ahakikishe kwamba anapata madini, lakini pia anapata pesa zake nyingi sana huko, na mwisho wa siku anabadilisha maisha yake kupitia biashara ambayo anaifanya katika hii migodi ya dhahabu ya platform za Instagram pamoja na Facebook. Kwa hiyo kaa chini, angalia ni sehemu gani hasa ambayo inakuletea changamoto, and then baada ya hapo rudi jifunze kusolve hilo tatizo ambalo sasa hivi unakumbana nalo, ili mwisho wa siku uje kuweza kufiti kwenye huo mfumo katika hiyo kona ambayo umeona pengine ndio kona ambayo inakuletea manjegeka, unashindwa kufanya matangazo yako vizuri, unashindwa kufanya kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kwa ajili ya kupata matokeo ambayo unastahili. Na hii ndio lengo kuu la hii podcast, kuweza kukupa madini ambayo Itakuwezesha wewe kuweza kubadilisha maisha yako kupitia biashara ambayo unaifanya kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Ndio maana kila siku kunakuwa kuna episode mpya ambayo inakuwa inakufungua kuhusiana na hizi shughuli za matangazo kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. So itapendeza zaidi kama ukiamua kushare hii podcast kwa rafiki yako mmoja wawili ambao unahisi pengine hii podcast inaweza ikawa na umuhimu sana kwenye maisha yao. Utakuwa umefanya kitu ambacho ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Lakini pia ukiweza kuniachia comment yako hapo, unataka kujifunza kitu gani, nitakusogezea kitu ambacho unatakiwa kujifunza, na huenda episode ya kesho ndio hicho kitu ambacho umeniandikia katika comment. By the way, mimi naitwa Joram Tanzania.